Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani.
Design ni kwamba Mwijaku anapinga sana kauli ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuiongea usiku wa kuamkia leo kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival kwa mwaka 2024. Sasa Mwijaku bwana amepinga sana hii kauli ya Diamond kuhusu utajiri, ambapo Diamond Platnumz aliweka wazi kuwa ndoto yake kubwa siku moja ni kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa DC Mwijaku maarufu kama DC wa Instagram amepingana na kauli hiyo huku akisema kwamba Diamond hajafikia hata asilimia 40 ya utajiri wa mfanyabiashara Fred Vunjabei, hivyo bado ana safari ndefu sana. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, DC Mwijaku aliweza kuchapisha ujumbe wa kuweza kumpinga Diamond, na hapa anaunukuu ujumbe ambao Mwijaku aliweza kuuandika, na nukuu: ila Mwambino eti ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo ulipo hata asilimia 40 wa utajiri wa Vunjabei haujafikia, halafu unaitaka namba moja ya dunia. Jifunze kwa Vunja kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako kama Vunjabei, ndio waze huo utajiri, acha huo utoto. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya DC Mwijaku ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani akiendelea na shughuli zake za kikazi, ambako ni takribani wiki moja imepita toka Mwijaku kuweza kufika nchini Marekani kwa ajili ya kuendelea na harakati zake za promotion ya makampuni ya kibiashara hapa nchini Tanzania. Bigi Diamond Platnumz siku moja alishawahi kusema kwamba watu wengi wamekuwa wakimuongelea na hivyo yeye ashangai kuona watu wamekuwa wakiongea maneno tofauti tofauti juu ya yeye kuweza kuzungumzwa kwa mabaya, kwa mazuri, kwa mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakimzungumzia Star Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku ameweza kuongea maneno mazito sana ambayo yamemlenga Diamond. Bado watu wanazidi kutoa maoni yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikiwa ndo story ambayo kwa sasa inashika kasi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Na ni kitu ambacho watu wengi wamekichukulia kwa positive, lakini wengine pia wamekichukulia kwa negative kwa kauli ya Diamond, kwa sababu wanasema kwamba kuna matajiri wengi ambao wamemzidi Diamond, hususan hapa Tanzania, lakini vile vile katika bara letu la Afrika, hata kidunia. Kuna watu kama kina Elon Musk, kuna watu kama kina Donald Trump, watu matajiri sana, akina Bill Gates, wote hao ni watu ambao wana msuli wa kifedha hapa duniani. Kwa hiyo wanasema kwamba Diamond hawezi, ni maoni tu ya watu ambao wamekuwa wakiyaongea. Sasa tushuhudie nini ambacho kitakuja kwa DC wa Instagram Mwijaku, kwa sababu amekuwa haishiwi vitimbwi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akipandisha vitu vingi sana kutokana na kwamba maneno yamekuwa yakizungumzwa mengi kuhusiana na issue nzima ya Diamond kuweza kuzungumza kwamba anatamani kuwa siku moja awe tajiri namba moja duniani. Mabingwa kabisa wa kuweza kukusaidia kwenye biashara yako ni Sponsored Ads Tanzania. Wao bwana ni mabingwa wa kuweza kukusaidia kwenye kukuza biashara yako, kufanya matangazo, lakini vile vile hata kukusaidia kwenye upande wa kuweza kurekebisha account yenye shida ya kufanya matangazo. Tufuatilie pia ZTV kwa kuweza kusubscribe channel yetu, lakini vile vile usisahau kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.